Kwa jina naitwa Lazaro Mafie, afisa msimamizi wa kodi TRA makao makuu. Tumekuja katika mkoa wa Kigoma na hasa katika wilaya ya Kakonko kwa ajili ya kuelimisha walipa kodi wetu masuala mbalimbali ya kodi, hasa katika masuala ya utunzaji wa kumbukumbu za biashara, lakini pia katika taratibu za kufanya unapokuwa unafunga biashara ama unapokuwa umebadilisha biashara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Walipa kodi wa Kakonko wamepokea huduma hii ya kuwatembelea mlango kwa mlango vizuri zaidi. Wamefurahi kwanza kutembelewa, wanaona sio kitu cha kawaida kutembelewa tu na kuelimishwa katika biashara zao pasipo kudaiwa kodi. Wengi wamefurahi juu ya zoezi hili na wametoa ushirikiano wa kutosha. Tumewaelimisha walipa kodi wetu, wengi walikuwa hawajui taratibu za kufanya, walikuwa wanahama kutoka eneo moja, eneo A kwenda eneo B pasipo kutoa taarifa. Lakini tumeweza kuwaelimisha, wamepata elimu, na pia kuna wale ambao walikuwa wanafunga biashara zao pasipo kutoa taarifa. Hao pia tumeweza kuwaelimisha taratibu za kufanya wanapokuwa wanafunga biashara zao. Hili limewasaidia sana na wamefurahi kwa sababu ya elimu hii, kwamba watakuwa sasa wakipata changamoto zozote zile wanaweza kuandika barua kutufahamisha changamoto yoyote ile ambayo wanakuwa wameipata ama pale ambapo wanakuwa wameamua kufunga biashara zao. Lakini pia tumewaelimisha kwamba pale biashara zao ambapo wanakuwa wanazifanya hazijaenda kama ambavyo walikadiriwa, mauzo yao labda yamekuwa chini tofauti na jinsi ambavyo walikadiriwa. Tumewaelimisha kwamba ni wajibu wao kuandika barua kuifahamisha mamlaka ya mapato juu ya changamoto zozote zile ambazo zimetokea kwenye biashara yao. Kama mauzo yamekuwa chini, wanaweza kuandika barua, na hilo akiandika barua, manager wa eneo husika anaweza kupunguza ile kodi ambayo amekuwa amekadiriwa, kwa sababu lengo la kodi ya mapato ni kumsaidia mfanyabiashara aweze kulipa kile kiasi ambacho anastahili kulipa kutokana na mauzo yake ama kutokana na mzunguko wake wa biashara ama kutokana na faida ambayo anakuwa ameipata. Kwa hiyo tumewaelimisha na wengi wamefurahi juu ya zoezi hili la kuwaelimisha, na tunaendelea pia kuwaelimisha kuhusu masuala mengine mbalimbali. Lakini pia changamoto ambazo tumeziona ambazo walikuwa nazo ambazo ni ndogo ndogo, pia kulikuwa na changamoto kama za makadirio ya kodi, kwamba kama mtu umekadiriwa na hujaridhika, unaweza kufanya nini ili kodi yako uweze kupunguziwa ama uweze kulipa kulingana na kile kiasi ambacho unakipata. Lakini pia wafanyabiashara wengine hawaweki tini zao sehemu za biashara. Unakuta tini anayo lakini ameifungia kwenye kabati ama kwenye sehemu zake ambazo ile tini inakuwa haionekani. Kwa hiyo tumewaelimisha kwamba ni muhimu kuweka tini ile ya biashara sehemu ambapo inaonekana, ili mlipa kodi anapokuja kwa ajili ya kununua bidhaa ama kupata huduma aone kwamba huyu mtu amesajiliwa na anaichangia serikali kodi. Kwa hiyo ndio hayo masuala ambayo tumeweza kuyaona na tumeweza kuwaelimisha.
Naitwa Shedrack Martin Mbonakira, ni mjasiriamali au mfanyabiashara mdogo katika wilaya hii ya Kakonko, na ninashukuru kwa ujio wenu kwa sababu nimetambua kwamba hata ninapokuwa na changamoto ni wapi naweza nikaenda nikahoji au kuuliza au pengine kulalamika. Kwa hiyo nishukuru kwamba kwa muda huu ambao mmekuwa hapa na kwa yale ambayo mmeyaongea au kuyaeleza nimejifunza kitu, na nishukuru pia kwamba kuna mambo mengi ambayo nimeyaona kwamba yanaweza kanisaidia, ambayo mmenishauri yanaweza kanisaidia kuifanya biashara yangu iendelee vizuri na niweze kupata faida, lakini pia kusaidia taifa letu kuendelea kupata mapato kutoka kwa wafanyabiashara. Kama hayo maoni yetu yanaweza kawa yanasikilizwa pale mfanyabiashara anapolalamika, hiyo pia inaweza kumsaidia mfanyabiashara hata kama anaelekea kukata tamaa, pengine akaendelea kufanya kazi yake vizuri na hatimaye serikali ikapata mapato kutoka kwetu wafanyabiashara. Kwa wafanyabiashara wenzangu, tusiwe na tabia ya kukimbia tunapowaona wahusika wa TRA, ili kwamba tuweze kupata ushauri, pengine biashara zetu zikae vizuri.
Kwa jina naitwa Simon Joseph, ni mfanyabiashara mdogo hapa wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma. Kwa upande wangu hili zoezi ni zuri sana kwa sababu linakufungua na kukusaidia zaidi, kwa sababu mwanzo tulikuwa tujui kwamba ukipata changamoto hii utapeleka wapi ili upate msaada, lakini kwa sasa nishapata mwanga na nimeelezwa kabisa kwamba ukiona afisa huyu hamuendani, unatafuta afisa mwingine, mnaongea, mnamaliza. Siku za nyuma ulikuwa kidogo ukifika TRA haupewi ile nafasi ya kujieleza kwamba unaweza ukaulizwa una mtaji kiasi gani, ukaeleza, baadaye ukakadiriwa makadirio yanayokaribiana na mtaji. Umeona? Ukijaribu kujieleza kidogo, hata nani wale maafisa wale alikuwa anakuachia hata ofisa anatoka nje. Lakini kwa sasa ukifika TRA unapokelewa kama rafiki mtu, yani kama rafiki, yani unasikilizwa, Unahudumiwa vizuri na unatoka umeridhika kabisa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.